Serikali imekiri kuandika barua ya kujitoa kwenye mfumo wa uendeshaji wa serikali kwa uwazi unaofahamika kama Open Government Partnership OGP, ambao Tanzania ilikuwa mwanachama wa kutekeleza mfumo huo. Taarifa ya Tamim Madam inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Baada ya kimya kingi, Clouds TV ikagonga hodi Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kupata ukweli kuhusu Tanzania kujitoa kwenye mfumo wa uendeshaji serikali kwa uwazi, yani OGP. Naibu waziri wa wizara hiyo Dr. Susan Kolimba akaeleza kuwa sasa nguvu zimeelekezwa katika mpango wa APRM ambao nao husimamia masuala ya utawala bora kwa nchi za Afrika.
Nia hasa ya serikali kujitoa huko ni kwamba tunaona kama kuna kujirudia rudia, yaani mifumo ile ile, utaratibu ni zile zile. Tunaona kwamba tubakie na mifumo michache, lakini ikiwa na misingi ile ile ya kuhakikisha kwamba serikali inaendeshwa kwa uwazi.
Hofu ya wadau wengi wa maendeleo ni kuwa baada ya kujitoa katika mfumo wa OGP, huenda sasa Tanzania ikabweteka katika kusimamia mambo ya utawala bora licha ya kuwa na mfumo wa APRM. Naibu waziri akafafanua hilo.
Serikali inajiwekea utaratibu wa kujipima yenyewe kwa vigezo ambavyo vilikuwa kwenye mfumo hata huo, halafu ikijitengenezea taarifa kwa maana ya utekelezaji wa hiyo mifumo. Taarifa ile inakuja tena inapimwa na watu na mataifa ya nje.
Kama sehemu ya ushiriki wa OGP, Tanzania ilitekeleza maazimio kadhaa ikiwemo kuweka wazi taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, yani CAG, kwa lugha rahisi kabisa na kwa uwazi, upatikanaji wa taarifa kwa wananchi kwa urahisi, pamoja na vitengo vya serikali kuwa na tovuti hai zinazofanya kazi.